Amani. Maana ya Uislamu ni amani. Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mudiru wa Ahbab. Mara nyingi tunatofautiana uelewa na mtazamo, kwa sababu ndio Mungu alivyotuumba Sheikh Yusuf. Lakini mimi mtazamo wangu unatofautiana kidogo na baadhi ya watu, sio watu wote. Yaani mimi ukinambia maulidi ni nini, mimi nitakwambia maulidi ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio mtazamo wangu mimi. Zikiimbwa anashidi mbalimbali, zile ni kachumbari ili tusichoke kuyasoma mafundisho ya Mtume. Watu wanahitaji kusoma dini. Maneno ya Imamu al-Muhaddithin al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, maneno maarufu tu ayasema kila siku, inna hajata al-insani ila ma'rifati dinihi min halalihi wa haramihi ashaddu min hajatihi ila at-ta'ami wash-sharab. Dhiki na shida ya mwanadamu ya kuijua dini yake nini inataka, yapi yafaa na yapi hayafai. Dhiki ya mwanadamu katika hili ni kubwa kuliko ni dhiki ya kutafuta tonge la kuishi. Lakini leo watu wako tayari kuharibu dini kwa ajili ya tonge, rasan ala aqibi, yani kichwa chini miguu juu. Yani ukimuuliza mtu leo, la qadar Allah, hata aliyevaa koti, lakini siwe mfano wako, kama inatokea mpango wa noti alafu huku kuna dini, unachagua wapi? Anasema kwanza kwenye hela, afu dini unakwenda kuswali na kufanya ibada kwa utulivu, hela shaka mfukoni. Na ndiyo maana siku hizi herufi za mwisho hazisikiki katika maneno mawili, kuna D na D. Uko mwisho umesikia vizuri? D na D. Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi kila kinachosema tupambane kunyanyua dini, ukajua dini, kumbe mwenzio tunyanyue dili, ile sakin taslam. Kuna dini na deal. Sasa kila unachokiona unajua wewe dini, kumbe mwenzio yupo kwenye deal. Tupambane dini inyanyuke. Wewe unatoa hela zako, hujaelewa vizuri, baada ya miaka 10 yule aliyekuwa anasimamia na gari 10. Kumbe tulikuwa tunanyanyua dili. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu Sheikh Yusuf, yani maulidi ya Bwana Mtume ni muhimu sana kumsoma Mtume. Kaja kutufundisha nini? Kataka tuishi vipi ili tuwe watu. Laiti watu wangekuwa wameshika mafundisho ya Mtume Sheikh Yusufu, mageti na askari na mabunduki yasingekuwepo magetini. Mjini kwa mfano tulikotoka sie, mjini Dar es Salaam pale Kariakoo, hivi geti la chuma na polisi tunamwogopa simba au mtu? Yaani mageti yale kwa sababu ya kumwogopa mtu, sababu yake ya kukimbiliwa nani? Mtume. Kuna haja ya kufundishwa. Nikuombe kwa dakika zako zile 15. Shida yetu sisi tusome. Unatuambia nini mimi sijui. Kawaida yetu tunasema pelege ukimtia kwenye maji huwezi kumfundisha kuogelea. Mwachie atajua mwenyewe anaogeleaje, kwa ubavu, kwa katikati. Wa marhaban.